Mtoto wa mwanaume ama mwanamke hapa.
Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Ah, come here, come here. Oh. Oh là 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 là. Hallelujah.
Amen.
Aujourd'hui, c'est que notre titre d'aujourd'hui,
Leo hii tutaongelea neno yetu, kichwa cha neno kinasema
c'est-à-dire qu'un potier avec, c'est-à-dire, vous connaissez ce qu'on appelle un potier?
mnajua yule ambaye mtengeneza mabumba.
Alléluia.
Amen.
Avec l'argile.
Mtengeneza mabumba na bumba yenyewe.
Alléluia, alléluia.
Amen.
Un potier avec l'argile.
Mtengeneza mabumba na bumba.
Mais nous allons commencer, disons, dans Genèse.
Tunaanzia huko kwa nani, kitabu cha Ufunuo,
1 Genèse, 1 Genèse chapitre 1, verset 26 à 27.
Mwanzo.
Qu'est-ce que la Bible nous dit?
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari ule wa 26 na 27. Biblia inasema nini?
Alléluia. Qui peut nous lire?
Acha mtusomee.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amena.
Amen. Qui peut encore lire en français?
Amen, amen. Acha mtusomee tena kwa Kifaransa.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Amen, amen.
Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Amen.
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 Genesis chapter 1 from verse 26 to 27, the Bible reads, Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." 27. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Amen.
Amen, amen.
Amen. Hallelujah, hallelujah, church.
Amen.
Mudimu uvua Nzambi mwenza.
Kazi ambayo Mungu alifanya, amen,
Hallelujah. Bua kufuka muntu ne tshimfuanyi tshienda ne mufuanangana nende.
kwa kuumba mtu ambaye yeye awe kwa mfano wake.
Mudimu mukole uvua Mukalenga Nzambi mwenza.
Kazi ya nguvu ambaye Bwana Mungu wetu alifanya.
Tangila muntu eu.
Ona huyu mtu,
Nzambi wakafuka mutu wa muntu eu.
Mungu aliumba hicho kichwa chake,
Kuteka matshi,
akaweke kwa masikio,
kuteka mesu,
akatia hapo macho, akaongeza na pua,
kuteka diulu, kuteka mukana,
akatia na kinywa nacho,
kuteka bintu byo kwenza bintu byonso ebi.
kuumba mwili wake wote jinsi ulivyo.
Haleluya.
Amen.
Tudi bantu bikala bafuanangana ne Nzambi.
Sisi ni watu ambaye tumemfanana Mungu.
Ne tudi tshifukibua tshia Nzambi.
Tena sisi ni viumbe vya Mungu.
Seke mudimu uvua Nzambi mufuka
Kazi ambaye alifanya Bwana
mbua wewe muntu.
ni kwako, ni kwa ajili yako wewe.
Bua wewe utangila bintu bionso bidi Nzambi muenza.
Ili wewe uwe juu ya vitu vyote ambayo Bwana ameumba na uvitawale.
Haleluya, haleluya church.
Amen.
Ni bua tetu kuikala avec la domination kudi bintu bionso.
Ili sisi tutawale na kutamalaki kila kitu chote duniani.
Nous sommes créés pour dominer.
Sisi tuliumbwa ili tutamalaki, tutawale viumbe vyote.
Haleluya.
Amen.
Hanyuma Mukalenga Nzambi mufuka mukaji ne muluma,
Bwana akaumba huyo mtu mwanaume na mwanamke.
uvua mwanji kupréparer muaba wa kusombabu.
Alianza kwanza kaandaa mahali kwenye wanapaswa ikaa.
Haleluya.
Amen.
Ye kupréparer disons jardin d'Eden.
Akaandaa hiyo shamba la Edeni.
Muntu eu
Huyo mtu
hadi ufuka muntu,
wakati alipoumba huyo mtu,
muntu eu uvua tshianana mumone kayi uhuyakana to.
huyu mtu alikuwa hivi hivi bila pumzi.
Mais Mukalenga Nzambi wa kutua ku diulu kua muntu eu kuela muya.
Bwana Mungu akapitia kwenye hii pua ambaye aliweka hapa, akapuliza ili ampe mwanadamu pumzi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Udi ne muoyo bua Mukalenga Yesu.
Wewe uko mzima ni kwa ajili ya Bwana Yesu.
Mbua tshinyi tetu bantu tudi tupua muoyo malu adi Nzambi utuenzela?
Kwa nini sisi binadamu kila mara tunasahauka makubwa ambayo Bwana anatutendea?
Haleluya.
Amen.
Mukanda wa Nzambi udi ungambila,
Biblia inasema kwamba
wewe bu mudi muntu udi tshimfuanyi tshia Mukalenga Nzambi,
kwa sababu wewe mwanadamu, wewe ni mfano wa Mungu,
mbimpe tutshina Nzambi.
inatubidi kuogopa Mungu na kumheshimu.
Haleluya.
Amen.
Notre Dieu, il est omniprésent.
Mungu wetu ni Mungu anajaa pote.
Haleluya.
Amen.
Il est omniprésent.
Yeye anajaa pote, iko fasi yote.
Haleluya.
Amen.
Kadi Satana kena omniprésent to.
Na shetani hakwake fasi yote.
Haleluya.
Amen.
Tangila bantu ba panshi pa diba. Tangila bantu ba panshi pa diba.
Angalia watu hapa chini ya jua
Mbenza makamera
walifanya makamera
bua kutangila, bua kuikala kubasurveiller bulaba.
ili wapate kuchunguza dunia.
Mbua tshitupa tshipi.
Manake ni masatelite kwa ajili ya kuchunguza dunia, lakini hiyo uchunguzi wao ni wa kamuda kadogo.
Mais Nzambi
Lakini Mungu
udi ututangila misangu yonso bua ne tudi tuenda mushindu kayi.
yeye anatuchunguza saa zote, siku zote, anachunguza na mwenendo wetu.
Muhite makamera a panshi pa diba.
Yeye anashinda hizo masatelite ambazo ni makamera ya chini ya jua.
Diba dionso ditudi tuenda, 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 tuenda,
Wakati ambapo tuko tunatembea tembea,
kamera ka Nzambi kadi kenda katurecord.
kamera ya Mungu inaendaka inachunguza pote.
Haleluya.
Amen.
Diba diwafua,
Na wakati ambao utakufa,
nebakuleje film webe wa panshi pa buloba.
batakuonyeshea sasa sinema yote, movie yote ya maisha yako hapa chini ya jua, jinsi ulitembea na jinsi ulifanya.
Haleluya.
Amen.
Nebakuleja film weba, movie weba uvua wenda pa buloba, wenda bimpa, wenda bibi.
Watakutilia hiyo movie yote hapa chini ya jua, jinsi ulivyokuwa unatembea. Kama ulitembea kwa mabaya utaviona, kama ulitembea kwa mazuri utaviona pia.
Haleluya.
Amen.
Nzambi kufuka muluma ne mukaji.
Mungu akaumba mwanaume na mwanamke.
Haleluya.
Amen.
Tshiena mua kunuambila malu avua Mukaji ne mulume benza to, nudi babimanye.
Mimi siwezi kubambia yale ambayo ilipita kati ya mume na mke, lakini mnavijua
Bualu bua se diba dietu ndishala dikese.
kwa sababu muda wetu umeyoyoma.
Hallelujah.
Amen.
Thank you.
Thank you. You can come back.
Hallelujah.
Amen.
Nous allons voir Genèse 2, chapitre 7. Qu'est-ce que la Bible nous dit?
Acha tuangalie tena katika kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya 7. Biblia inatuambia nini?
Verset
Verset 7.
Mstari ule wa 7 pia.
chapitre 1 verset 7.
Oh.
Chapitre 2, verset 7.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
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 Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Amen.
L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Amen.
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 Genesis chapter 2, verse 7, Bible reads, and the Lord God formed man of the dust and the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Amen.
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 J'avais expliqué ça quand les enfants étaient ici.
Nawaza nilielewesha vizuri wakati watoto walikuwa hapa.
Et puis, nous allons vraiment regarder un peu Proverbe chapitre 15, verset 3. Qu'est-ce que la Bible nous dit?
Acha tuone kwa Mezali sura yake ya 15 mstari ule wa pili.
Non. 3, verset 3.
Mstari ule wa 3. 15, sura yake ya 15 ule mstari mmoja wa 3.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Kitabu cha Mezali 15 mstari wa 3 inasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Amen.
Amen, amen.
Amen. You can read in French.
Kwa Kifaransa, tusomee kwa Kifaransa.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen, amen.
Les yeux de l'Éternel sont en tout lieu, observant le méchant et le bon. Amen.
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 Proverbs chapter 15, verse 3, the Bible reads, The eyes of the Lord are in every place, keeping watch on the evil and the good. Amen.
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 Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Nous devons craindre notre Dieu.
Acha tumuogope Mungu.
C'est que mesu a Nzambi adi enda atangila miaba yonso.
Ni kwamba macho ya Mungu wetu yanaona fasi yote.
Wewe kwena bwa kusokoma Nzambi to.
Wewe hawezi ukajificha Mungu, hapana.
Nansha mu mifitu,
Hata mbusiku,
nansha mu midima minene menemene,
hata kwa giza kubwa sana,
Nzambi udi umona miaba yonso.
yeye anaona fasi yote.
Ke bua kayi ndi nkuambila bua se tuikala tutshina Nzambi patutshidi ne muoyo.
Ndio kwa maana nakuambia kwamba tuogope Mungu wakati tungali hai.
Haleluya.
Amen.
Wamba ne hanyi ngenze kimba mona to.
Unasema unajisemea wewe aseme hivi vyenye niko nafanya hapa hawanioni.
Mais meso a Nzambi
Lakini jicho la Mungu
sont partout.
linakuona.
Ke bualu kayi mbimpe tutshine Yehowa.
Ndio kwa maana inatubidi sisi kuogopa Mungu wetu.
Est-ce que udi wenda mu disua dia Nzambi anyi?
Je, wewe unatembea Mu mapenzi ya Mungu?
Meme ni wewe tudi twenda mu disua dia Nzambi anyi?
Je, mimi na wewe tunatembea kama jinsi Mungu anapenda?
Les yeux de Dieu
Kwa sababu macho ya Mungu inashinda na hizo makamera.
est plus que caméra. Haleluya.
Amen.
Bantu bimpe ba lungenyi,
Batu bazuri wenye akili
ba savant,
au wenye ujuzi sana
bakwenza makamera bua kutangila, bua bikala batangila buloba bujima.
walifanya makamera ili wapate kuchunguza dunia yote nzima.
Ke bualu kayi hatudi tuendesha kudi mamotoka,
Njo kwa maana wakati tunatembeza magari,
wewe muenze tshilema,
kama wewe unakosea,
kamera kadi kakukuata.
kamera inafika na kupiga picha.
Haleluya.
Amen.
Bua wewe kuenza tshinyi?
Ili ufanye nini sasa?
Bua wewe kufuta mabibawu anyi mafai.
Sababu uende ukalipe makosa uliyoifanya.
Haleluya.
Amen.
Makamera adi un peu partout.
Makamera zinajaa pote.
Kadi Mukalenga Nzambi udi utuambila kudi badi bamba ne les yeux de l'Éternel sont un peu partout.
Lakini wanatuambia kama macho ya Mungu wetu yanaona kuzidi hayo makamera, inaona pote dunia yote nzima.
Mbimpe petu tutshina Nzambi mu malu onso atudi tuenza hatutshidi bikala ha buloba.
Inatubidi sisi kuogopa Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yake kipindi tungali hai.
Haleluya.
Amen.
Est-ce que tudi twenda mu disua dia Nzambi anyi tudi twenda mu disua dia mioyo yetu?
Je, mimi na wewe tunatembelea mapenzi ya Mungu ama tunatembea kama jinsi akili yetu inatuongoza?
Haleluya, haleluya church.
Amen.
Lukonko ludi kudi.
Swali kwako wewe.
Est-ce que tudi twenda mu disua dia Nzambi anyi tudi twenda mu disua dia mioyo yetu?
Je, mimi na wewe tunatembelea mapenzi ya Mungu ama tunatembelea akili yetu jinsi inatuongoza?
Diyi edi didi difuma kudi Nzambi mukana mwanyi.
Hii ni swali ambayo Mungu anakuuliza wewe kupitia kinywa changu.
Haleluya.
Amen.
Est-ce que tudi twenda mu disua dia Nzambi anyi?
Je, tunatembelea mapenzi ya Mungu mimi na wewe?
Nzambi mukufukila ku tshinyi?
Mungu alikuumbia nini?
Haleluya.
Amen, amen.
Mbua tshinyi Nzambi mukufuka?
Kwa nini Mungu alikuumba tu?
Si mbua kuenza disua dienda, kwenda mu disua dienda.
Ni kwa sababu utembelee yaliyo mapenzi yake na kumwabudu pia.
Nansha bilamba bitudi tuvuala,
Hata mavazi yenye tunavaa,
nansha kudi mavoiture atudi tuendesha,
hata njo magari yenye tunatembeza,
nansha nzubu itudi basumba,
hata manyumba ambayo tumekwisha kununua
mbintu bya tshianana.
ni vya kupita.
Hadi ufua,
Kipindi wewe unakufa, vyote vitabaki.
bintu bidi bishala. Keba bukalenga bua mu diulu.
Acha utafute ufalme wa mbingu ungali hai.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukeba bukalenga bua mu diulu, bintu bionso ebi nabitulonda.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vyote tuko tunatafuta vitatufata.
Haleluya, haleluya church.
Amen.
Eyo ndi mumanye bua ne tudi tubuela mpindieu mu tshiena bualu.
Ndiyo, hivi sasa acha tuingie sasa kwenye undani wa neno letu la leo.
Haleluya.
Amen.
Nous allons voir Jérémie 18, verset 2 jusqu'à 6.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia 18 mstari ule wa kwanza mpaka kusita.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Jérémie 18, verset.
18, 1 à 6.
Haleluya.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 6 inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, Na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Ndiyo.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Amena.
Amen, amen.
Amen.
Nous lisons du Seigneur.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel en ce mot: Lève-toi et descends dans la maison du potier, là je te ferai entendre mes paroles. J'ai descendu dans la maison du potier, et voici, il travaillait sur un tour. Le vase qu'il faisait ne réussit pas comme il arrive à l'argile dans la main du potier. Il en refit un autre vase tel qu'il trouva bon de le faire. Et la parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot: Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel. Voici comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jeremiah chapter 18 from verse 1 to verse 6, the Bible reads, The word which came to Jeremiah from the Lord, saying, Arise and go down to the potter's house, and there I will cause you to hear my word. Then I went down to the potter's house, and there he was making something at the wheel. And the vessel that he made of clay was made in the hand of the potter. So he made it again into another vessel, as it seemed good to the potter to make. Then the word of the Lord came to me, saying, O house of Israel, can I not do with you as this potter, saying the Lord? Look, as the clay is in the potter's hand, so are you in my hand, O house of Israel. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Seke mukanda wa Nzambi udi utuleja tshilumbu tshia mufumbi wa dima twamba ne uvua muikala ufumba ngesu yende.
Mungu analeta hiyo hadithi ya mfinyanzi ambaye aliyekuwa akifinyanga kwa kutengeneza machungu zake.
Haleluya.
Amen.
Seke Nzambi mufuki wa diulu ne buloba
Huyu Mungu aliyeiumba mbingu na nchi
wakamona bena Izalele bantu benda
alitizama Israeli taifa lake,
kabatshiyi batshina Nzambi to,
habakukuwa tena na woga wa Mungu,
bakadi ni matshi mashile
walikuwa na masikio nguvu,
kabayi balonda mikenji ya Nzambi to.
hawakukuwa wanafuata tena sheria za Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nzambi kubikila Jeremi
Mungu akamwita Yeremia, akamuonyesha,
kumuleja tangila Izalele bantu banyi
tizama Israeli taifa langu
kabatshiena bangumvuila to,
hawanisikii tena,
bakadi batendelela Nzambi ya hanshi hadiba,
wanaanza kuabudu miungu ya hapa chini ya jua.
kadi ndaku mwaba udi mufumbi wa dima umona mudimu udi ukwata.
Wende ukamtizame mfinyanzi uone kazi ambayo iko naifanya pale.
Hakaya Jeremi mu nzubu wa mufumbi wa dima
Yeremia alipoenda nyumbani kwa ule mfinyanzi,
wakamona muntu eu mushindu udi ukwata mudimu.
aliona huyo mtu jinsi alivyokuwa akitengeneza.
Haleluya.
Amen.
Dis petit, viens ici.
Come Enoch.
Etshi ntshilejilu tshindi nuleja bua mufumbi wa dima.
Hapa ninataka kuwaonyesha mfano wa yule ambaye ni mfinyanzi.
Haleluya.
Amen.
Mufumbi wa dima eu udi wenza luhinga.
Huyu mfinyanzi alikuwa anafinyanga, anataka kufanya kama vile gisi tunaonaka ile mizimu.
Mastati. Haleluya. Hadi statue eu kayi obéir mu tshianza tshia mufumbi wa dima.
Wakati kile kimuzimu ambacho ametengeneza hakionekane vizuri kumacho ya ule aliyeitengeneza,
Tangila mufumbi wa dima
huyo mfinyanzi sasa
udi unyanga dima adi
atenda kuiharibu, anavunja vunja kile kimuzimu
bua kuenzulula dima dikuabu.
ili arudilie abumbe mara tena.
Et puis hadi ufumba dima edi,
Wakati anayofinyanga ile bumba,
hadi kabiyi bikumbana mu disu diende to.
wakati ambaye anaonekana kama hakufanya kazi vizuri, amen,
Haleluya church. Udi unyangakaja kabidi dima edi.
ataenda tena kuviponda ponda akaviharibu tena.
Hadi Jérémie umona mudimu udi mufumbi wa dima ukuata,
Yeremia alipoona kazi ya ule mfinyanzi jinsi alivyokuwa anafanya,
mbua tshinyi bana betu, mbua tshinyi tetu bantu badi beyemena Mukalenga Yesu tudi tukengesha Mukalenga Yesu patudi tuenza malu mabi?
kwa nini sisi ambao tuliyempokea Kristo tuko tunamtesa tena Kristo kwenye msalaba kwa matendo yetu?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mukalenga Yesu udi udila muadi,
Bwana Yesu iko analia, analia juu yako.
udi udila buebe wewe. Nzambi mwine udi wamba mbua tshinyi mumvua muenza muntu eu.
Mungu anaanza kujuta, anasema kwa nini tu nilimuomba fulani?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mbua tshinyi mvua muenza muntu eu hamutu aye kufuile nansha munda mua mamu.
Kwa nini niliacha tu azaliwe? Angelikufia hata mtumbu ya mama yake.
Haleluya.
Amen.
Mbimpe tutshine Yehowa hatutshidi bikale ne muoyo.
Ni vizuri tuogope Mungu na tutii wakati tungali hapa.
Hadi Jérémie umona mudimu uvua potier ukuata bua difumba dia dima,
Wakati Yeremia alipotizama namna gani ule mfinyanzi alivyokuwa anafanya kazi yake,
Nzambi udi umuambila bua ne
Mungu akamwambia kwamba
tangila mudimu udi potier ukuata.
tizama kazi ambayo huyu mfinyanzi iko nafanya.
Nenu bena Israel
Nyinyi ambaye ni Waisraeli muko katika vitanga vya mikononi mwangu.
nudi munda mua bianza bianyi. Haleluya.
Amen.
Ndi bua kuenza mundi musue.
Ninaweza kuwafanya jinsi ambayo ninataka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nzambi udi capable wa kuenza tshidi muikala musue.
Mungu ana uwezo wa kufanya kila ambacho anataka kwa ajili ya maisha yako.
Ndi nulomba bana betu bena kuitabuja,
Na wasii wa ndugu yangu waamini,
nganuambidi muaba bua se Nzambi udi utangila miaba yonso.
nilisema mbele kwamba jicho la Mungu linatizama pote.
Mbua tshinyi katuena tutshina Nzambi?
Kwa nini hatuna uoga wa Mungu?
Bintu bionso bitu tuenza mu mifitshi,
Mambo yote ambayo tuko tunafanya kisirisiri,
Nzambi udi utangila,
Mungu anayaona.
Nzambi udi umona bimpe.
Mungu anayajua vizuri sana.
Haleluya.
Amen.
Bantu bayanyi tutshine Yehowa.
Wandugu, tuogope Mungu.
Diyi edi Nzambi mutulongolele diyi edi bua ne tangila tshilumbu tshia mufumbi wa dima ne dima.
Hii sauti Mungu anaenda kututuma kwa miandiko ya mfinyanzi, Na anaona na kile kibumba ambacho amekwisha kutengeneza.
Nzambi kufuka muntu ni tshimfuanyi tshiende.
Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake.
Haleluya.
Amen.
Ni image wa Mukalenga Nzambi.
Manake hii ni kama vile mfano wa mfalme Mungu wetu.
Kadi wewa udi mufuanangana ni nganyi?
Lakini weye unafanana nani?
Haleluya.
Amen.
Wewa udi mufuanangana ni nganyi?
Je, wewe unafanana nani?
Ambila mutumba nebe ni wewa udi mufuanangana ni nganyi?
Ambia jirani yako kama wewe unamfanana nani?
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Udi mufuanangana ni nganyi?
Wewe unamfanana nani?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nous sommes l'image de Dieu puissant.
Sisi ni mfano wa Mungu mwenye nguvu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nous devons craindre l'Éternel Dieu.
Tunapaswa kutii na kuogopa Mungu.
Alléluia.
Amen.
Nous devons faire sa volonté.
Acha tutembelee yaliyo mapenzi yake.
Udi mu tshianza tshia Mukalenga Nzambi.
Wewe jua kwamba uko tu kwenye vitanga vya mikono ya Mungu.
S'il peut te détruire, il va te détruire.
Na akitaka kukuharibu ni mudakika na anakuharibu.
Tutshina Yehowa.
Tuogopeni Mungu.
Tutshina Yehowa.
Tuogopeni Mungu.
Tukeba Yehowa.
Tumutafute Mungu,
Bualu bua se Nzambi ki mukufuka tshianana bua wikala wewe wenza malu mabi yeye mukutangile to.
kwa sababu Mungu hakukuumba juu we uanze enda nafanya mabaya na yeye anaendelea na kutizama tu. Hapana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Il y avait beaucoup de choses à dire,
Palikuwa mambo mengi ya kusema
mais malgré le temps.
sababu muda wetu umeyoyoma.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anibariki sana.